Anafanya mapenzi na nyoka, lakini pia amekuwa akiishi na nyoka huyo ambaye anamsaidia kupata pesa ama utajiri.
Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka, ile haikuwa ni kweli.
Mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, siku hizi wananiita Yakuza. Sasa siku ya leo nimekuletea hii story ambayo imekuwa ikitrend kutokea nchini Tanzania. I guess mnamjua huyu mwanamke. Huyu ni mwanamke ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita nyuma, kwa sababu alifanya mahojiano na moja kati ya media ambayo ilifanya pia aonekane, kwa sababu alizungumza vitu ambavyo weird, yani ni vitu ambavyo vya kushangaza kidogo, kwa sababu alieleza kwamba yeye anafanya mapenzi na nyoka, lakini pia amekuwa akiishi na nyoka huyo ambaye anamsaidia kupata pesa ama utajiri. Sasa hicho ni kitu ambacho kilienda mbali sana na watu wakawa wanajiuliza anawezaje kuishi na nyoka, lakini pia amedai kwamba anafanya naye mapenzi, kitu ambacho kinampelekea yeye kupata pesa. So watu wengi walikuwa wakiamini, lakini wengine wakasema ni uongo. Sasa hichi ni kitu ambacho waziri Dorothy Gwajima ameona kwamba no, inabidi amtafute huyu mwanamke na aweze kueleza kwamba haya aliyokuwa anayoongea ni ya ukweli ama ni ya uongo. Guess what? Hii ni kidogo ni taarifa mpya ambayo itawashangaza wengi, kwa sababu imebainika kwamba huyu mwanamke alikuwa akiongopa na walifanya hivyo kwa sababu tu ya kuweza kupata umaarufu, lakini pia kufanya video yao iende mbali zaidi. Sasa hichi ni kitu ambacho yeye amekiri kwamba alikuwa afahamu, lakini alikuwa akihisi labda anaburudisha, kumbe alikuwa anapotosha jamii, kwa sababu ile video pia ilikuwa inatazamwa na watoto wadogo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa hapo. Sasa kuachia hii video usikie akikiri kwamba alikuwa anadanganya na yale maelezo yote yalikuwa ni uongo. Huyu hapa.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Victoria. Mimi yule binti ambaye nilifanya interview nikidai kwamba nafanya mapenzi na nyoka, ile haikuwa ni kweli. Kwa hiyo naomba nikiri. Pia napenda kuomba radhi kwa Watanzania wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niweze kusamehewa, kwa sababu pia nilitumia maneno ambayo hayapo kimaadili kwa jamii na Kitanzania pia. Naomba radhi sana kwa sababu niliyoyaongea hayana ukweli wowote, wala mimi sifanyi mapenzi na nyoka. Nilifanya vile nikiamini ni sanaa, lakini kumbe naenda kupotosha watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna waliokaliwa na dini. Kwa hiyo ningeomba radhi, nisamehe sana Watanzania.
Wewe pamoja na wote ambao wanatengeneza maudhui wanayapakia kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba wao wana vipaji sana, bila kuzingatia kwamba kile ni chakula umewapelekea watu wakione. Watanzania wamechoka na mambo ya mmomonyoko wa maadili yanayotengenezwa na wao wenyewe, lakini wanayapakia huko. Mnatuharibia watoto. Tanzania hii ina watu wenye heshima zao na staha zao. Msijione tu kwamba ni nyinyi kwa sababu mmenunua simu za kisasa, unakwenda unalitengeneza huko jambo, unalipakia kwenye simu za kisasa hizo, unalisambaza. Wewe sijui unapata faida gani, sijui unalipwa hela, sijui unatengeneza soko gani. Ni kinyume na sheria.